Waman yuadhim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbi, mwenye kuzipa utukufu nembo za Allah, yale mambo ambayo Allah ameyakataza naye akayakataa akayaacha, hili jambo ni bora kwake mtu huyu mbele ya Bwana wake. Ndugu zangu, tunawajibika kuheshimu huu mwezi, kuheshimu yote ambayo Allah ameyapa utukufu. Tujitahidi kufunga. Waliobahatika kufunga leo, basi leo na kesho watakuwa wamepata leo na kesho. Ambao hawakufunga leo watapata kesho na kesho kutwa. Tuiheshimu hii Ashura kwa mtindo tuliouzungumza wa kufunga, isiwe ni kuibeba Ashura kwa mtindo walioubuni watu wengine baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi kuna watu wamebuni, ikifika Ashura wao hujipiga barabarani, wakajitoa damu, wakashangilia au wakaonyesha huzuni, wakisema Ashura ni kuuawa kwa Imamu Hussein. Kwa hiyo Ashura yao ni ya kufa kwa Imamu Hussein, wala sio hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kwa hiyo tuchunge aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tusifuate hayo mambo yao, kwani hayo si katika mafundisho ya Uislamu. Wanafanya hivyo wakisema wanafanya msiba wa kuonyesha, wanadhihirisha msiba wa kuonyesha kuuawa kwa Imamu Hussein na kwamba wao wanawapenda sana Ahlul Bait. Lakini mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata msiba huwa unatakiwa udhihirishwe kwa siku tatu tu. Msiba, watu wakipata msiba, athari zake zinatakiwa zionyeshwe siku tatu, ila kwa mtu aliyefiwa na mumewe ndio ataonyesha athari za msiba miezi 4 na siku 10. Sasa kuonyesha msiba kila mwaka kila mwaka, haya si mafundisho ya Uislamu. Na kingine, Mtume alipokemea msiba, alikemea watu wasijipige na kupasua nguo na kulaani na kusema vipi, kulalamika, kusema nimefiwa hivi, mimi nitabaki na nani? Sasa inakuwaje leo kundi lionekane eti ni Waislamu alafu wanaonyesha msiba mwaka na siku nyingine tena na siku nyingine? Haya si mafundisho aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi kuyakwepa, kuyatambua, tuyatambue si yetu, ni mambo ya watu wengine hayo. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri.